Kaka.
Fresh, kwa jumla umetazama mchezo ambao umeona Stars walivyocheza, lakini pia Sudani pia walivyocheza. Ni mchezo aina gani ambao umetazama kwa namna yako?
Mimi nafikiri changamoto ilikuwa katika dakika za mwanzo tu, waliweza kutubahatisha na kuweza kutikisa nyavu zetu Tanzania kidogo, tukapoa na wachezaji kidogo wakawa kama wametoka kwenye mchezo, lakini baada ya kipindi cha pili naona kuna mabadiliko makubwa yamefanyika, na tukiangalia kuna asilimia kubwa ya wachezaji wetu wengi hawapo. Ina maana kwamba listi ingetimia wa Sudani, ina maana tungewapiga hata goli 3, 4 na kuendelea, lakini wamepambana wachezaji wetu wote wamefanya vizuri na hatimaye tumetoka 1-1 pamoja na Sudan.
Uwezo wa wachezaji ambao ni vijana ambao wameaminika na kocha unawapa matazamio gani ambao labda kwa michezo ijayo?
Kikosi kizima kiko vizuri, pia vile vile niwapongeze wote, siwezi kumtaja mchezaji mmoja mmoja kwa sababu wote wamepambana kwa ajili ya taifa, na pia vile vile nimpongeze Simon Msuva kwa kuweza kuchomoa goli na tunatoka sasa hivi kifua mbele, na maana ingekuwa 1-0 tungetoka kinyonge sasa hivi hata nyinyi waandishi wa habari, lakini tumetoka 1-1. Tunaamini michezo mingine timu itakapokamilika tutafanya vizuri zaidi.
Na MFAUME, ongezeko la
Na umekuwa ukimsupport hata jezi uliokula leo ni namba ambayo anavaa Msuva. Kwa kurejesha goli ulijisikiaje?
Nimejisikia faraja, nadhani hata nilivyoshangilia pale watu niliokaa nao karibu wameona kweli huu ni mzalendo. Na pia vile vile sio tu Msuva peke yake, mimi ni kwa sababu mwenyewe mpira nimeupiga ujue, nimeucheza. Kwa hiyo naamini Msuva peke yake asingeweza. Ina maana bila pasi, bila assist ya nani nani asingeweza kushinda. Kwa hiyo ni pongezi kwa wachezaji wote wamepambana, Captain Samatta, wakina Bakari Mwamnyeto, tumeona jitihada walizozifanya. Kwa hiyo wanastahili pongezi timu nzima taifa.
Ubora wa kikosi kizima cha Sudan nadhani pengine ulikuwa wapi mpaka Taifa Stars wakashindwa kutangulia kwa magoli na wakasawazisha?
Kuna yule mwenye rasta jina lake simjui nani, lakini amesumbua sumbua kidogo. Kwa hiyo naamini tumemwangalia, kama ikitokea tukikutana na wachezaji wa design kama ile, najua makocha atakuwa tayari wameona ni kitu gani cha kukifanya.
Kurejea kwako, watu wanataraji wanatamani kuona tena ulingoni.
Watanzania wasubiri ngumi biliani na sio kupigana na binadamu. Kama nitapewa kibali cha kupigana na mnyama, awe simba, awe tembo, awe chui yoyote, niko tayari. Hivi karibuni tutawatangazia tarehe pamoja na mwezi. Mapafu ya mbwa, jabu inauma, rate na damu huwa mimi sitemagi sumu kwenye midomo, natema sumu kwenye mikono. Kwa hiyo mkae mkao wa kula.
Wanapiga kelele kwamba unawakimbia kimbia, imekaje?
Wao ndio wananikimbia, mimi siwezi kumkimbia bondia. Nimecheza na mabondia wengi wakali wakina Matumla, nimecheza na mabondia wengi nje ya nchi wakina Joshua Kote, nimecheza mpaka na kina Manny Pacquiao. Mimi ni bondia, kazi yangu ni kupigana na mikono miwili na wala mikono miwili. Kwa muda wote, saa yote watawaambia kwamba nacheza na nani. Manny Pacquiao, Floyd Mayweather au bondia wa ndani au wa nje. Kwa hiyo Watanzania mkae kwa mkao wa kula.